Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the north to the world.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kuna mengi tutayasikia. Moja, tunahamasisha watu kushiriki uchaguzi, kwa sababu uchaguzi ni zoezi la kikatiba, zoezi la kisheria, ni zoezi la kidemokrasia. Na kupitia uchaguzi ndipo tunatoa ridhaa kwa chama kilichoshinda kuweza kuunda serikali. Hatuna njia nyingine ya kuunda serikali isipokuwa uchaguzi. Tusipofanya uchaguzi, manake ikifika mwisho wa Oktoba serikali iliyoko madarakani itakuwa batili kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo lazima tufanye uchaguzi na lazima wananchi washiriki uchaguzi. Wananchi wanaweza kashiriki kwa kwenda kupiga kura au kushiriki kwa kwenda kugombea. Hata nyinyi mkitaka kwenda kugombea mnaweza kwenda kugombea, ila tu onyo, msigombee Songea mjini, pale kuna mwenyewe. Lakini katika kipindi hiki cha kampeni, mimi nimekuwa nikijiuliza swali kwamba kipindi cha kampeni hivi sheria zinakwenda likizo? Kwa sababu tunataka kuaminishwa kwamba uvunjifu wa sheria utakaotokea kipindi cha kampeni sio uvunjifu wa sheria, kwa sababu tu unafanywa na wanasiasa kipindi cha kampeni. Kwa uelewa wangu mdogo wa sheria, tunasema kipindi cha kampeni sheria haziendi likizo. Sheria zipo zinafanya kazi, wanasheria wapo wanafanya kazi, mahakama zipo zinafanya kazi. Na nikimwangalia Sylvester pale DPP, najua yupo na anafanya kazi na atafanya kazi kweli kweli. Na Dr. Ponce amesema hapa na yeye analiweka jeshi lake vizuri ili zile rafsha rafsha kabla na baada ya uchaguzi aweze kukabiliana nazo. Kama wanasheria, tuwaelimishe wanasiasa kwamba kipindi cha kampeni za uchaguzi sheria za nchi haziendi likizo. Kwa hiyo wewe mwanasiasa unapovaa viatu vya siasa usitegemee kwamba utavunja sheria alafu watu watakuacha kwa sababu wewe ni mwanasiasa. Hapana. Ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba yetu inaongelea usawa mbele ya sheria, kwamba yeyote atakayevunja sheria achukuliwe mhalifu kama wahalifu mwingine.
Mimi naitwa Melchior Ngido, ni country manager wa migodi ya Barrick ambayo inaendeshwa kwa ubia na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasimamia migodi mitatu ambayo ni North Mara Gold Mine, Bulyanhulu Gold Mine na Buzwagi. Migodi hii iliingia ubia na serikali mwaka 2020, tukaundwa ubia unaoitwa Twiga Minerals Corporation. Kwa tangu kipindi kile tumekuwa tunashirikiana sana na serikali kwa namna mbalimbali. Kwa kuna upande wa ushauri ambapo serikali inatushauri na tunafanya nao kazi kwa juhudi. Tumejitahidi sana na tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye uwekezaji wetu. Ukiangalia tangu migodi imeanza, 96% sasa hivi wafanyakazi ni Watanzania, migodi yote inaongozwa na Watanzania, sehemu kubwa ya senior management ni Watanzania. Vile vile manunuzi ya ndani yameongezeka kwa kiasi kikubwa, sasa hivi zaidi ya 86% ya manunuzi yetu tunafanya kwa makampuni ambayo yako Tanzania. Vile vile kwenye ulipaji wa kodi tumekuwa vinara kwa miaka miwili mfululizo, tumetambuliwa hata na TRA kwenye kwamba ni katika makampuni yanayolipa kodi kwa kiasi kikubwa. Kwa miaka miwili mfululizo tumetambuliwa vile na ofisi ya mhazini wa serikali OTR kwa kulipa dividend kubwa kwenda kwenye serikali. Kwa hiyo yote hayo ni matunda ambayo tumeona kabisa kwamba serikali ikishirikiana na wawekezaji inawezekana. Kwa kwenye swala hili ya sisi, kwa nini tumekuja hapa kwenye training ya Solicitor General, ni kwa sababu tunaendeleza ule ushirikiano wetu na serikali. Ofisi ya wakili mkuu wa serikali imekuwa nasi Kwa sababu inasimamia rasilimali za nchi. Migodi ambayo nimeeleza ni sehemu inamilikiwa na serikali, lakini kwa kikatiba madini ni mali ya serikali. Kwa hiyo tumekuwa nao kwa karibu sana kwenye kutatua matatizo mbalimbali, mashauri na migogoro ya wananchi, na hadi sasa hivi migodi yetu imekuwa na amani sana, na ndio maana unaona imekaa kimya, tunafanya uzalishaji, tunaleta manufaa kwa wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo sisi kama Barrick tumefurahi sana kualikwa na kujisikia raha kusupport kwamba hili tukio litokee, kwa sababu tunaamini kabisa tasnia ya sheria ni ya msingi pale ambapo tunaangalia kwamba tuna hiyo vision ya miaka mwaka 2050, na ili ile vision itokee ambayo imebase zaidi kwenye masuala ya kiuchumi, biashara na viwanda. Umeona? Sisi kama ambao tuko kwenye sekta za biashara na viwanda tumeuiwa vile kujitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo vision 2050 inafikiwa. Kwa hayo
Tumejadili bungeni changamoto ambazo tunakutana nazo kama taifa pale ambapo tunatakiwa kusimamia mashauri ya madai na mashauri ya usuluhishi ndani na nje ya nchi. Zipo nyakati ambapo tumekuwa tunapoteza na tunapoteza kwa hasara kubwa ya taifa kifedha, lakini pia rasilimali zingine. Na wakati wote sisi kama bunge, kwanza kama kamati, lakini pia kama bunge tumeweka matumaini makubwa sana kwa ofisi ya wakili mkuu wa serikali, tukiamini kwamba ina mchango mkubwa sana wa kuokoa rasilimali za Watanzania. Katika wakati tunapitisha bajeti, Dr. Ali Possi, Solicitor General, unakumbuka moja katika maeneo ambayo tulipigia kelele sana ni hili swala la kuwajengea uwezo mawakili wa serikali ili kuweza kusimamia mashauri ya madai na mashauri ya usuluhishi ndani na nje ya nchi yetu. Sisi kama kamati na kwa niaba ya Mheshimiwa Spika tunapongeza sana ofisi ya Solicitor General kwa hatua hii muhimu ambayo mmeichukua kwa lengo la kuisaidia nchi yetu kupiga hatua katika eneo hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.